Wadogo maarufu machinga waliokuwa katika soko la Karume lililoungua moto usiku wa kuamkia Januari 15 wameandamana na kuweka kambi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa madai ya kutaka kujenga soko hilo na kuendelea na biashara zao licha serikali kutoa siku 7 kwa ajili ya kuchunguza ajali hiyo ya moto. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Wafanyabiashara hao wakiwa nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wamedai kuwa wakati kamati ya uchunguzi ikiendelea na kazi yake, wao waendelee kujenga mabanda mengine ili waendelee na biashara zao.
Taji soko letu la Mchikichini ambalo jana liliungua moto, wale askari waweze kutoka na tuendelee na shughuli zetu, kwa sababu jana jioni tulichomeka chomeka miti kwa ajili ya kufanya biashara, lakini leo hii tumefika alfajiri tunakuta askari wamejaa katika eneo husika. Ile miti ambayo tumechomeka yote wameibomoa bomoa, na mabanda, kulikuwa na mabanda kama kadhaa yalibakia, nayo wameyabomoa bomoa yote. Kwa hiyo tunashangaa tatizo ni nini? Mkuu
Tumeunguliwa na soko, na tulipounguliwa na soko mali zetu zote zimeungua. Na kama mali zetu zimeungua, serikali imekuja, mkuu wa mkoa amekuja, mawaziri wametoa siku 14, tumekataa. Akawa waziri akasema kwamba siku 7, tumekataa. Siku 7 ni nyingi, sisi tuna familia, watoto wanataka waende shule, watoto wanataka wale, na sisi majukumu mengine yaendelee.
Watoto kwenda shuleni wamekufa njaa, hatujala tangu jana, hatuna pesa, zimeungua pesa keshi trilioni pale sokoni, hata nauli hamna. Mizigo tulishuka jana, mizigo juzi imeungua yote. Watu pesa tunaleta pesa sokoni, zimeungua zote.
Huku ulinzi wa jeshi la polisi ukiimarishwa eneo hilo, wafanyabiashara hao waliendelea kupaza sauti zao, ambapo mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija alilazimika kukutana na wawakilishi wa wafanyabiashara hao wa soko la Mchikichini na kukubaliana mambo kadhaa na baadaye kuzungumza na wafanyabiashara hao.
Makubaliano yangu na wao na timu ambao walikuwa wameiteua, wataingia mle kwa makundi, wataenda wataweka vigingi. Vigingi vinaweza vikawa vinne, kila mmoja kwenye eneo lake, ili kuhakikisha kwanza wanalinda maeneo yao na kila mmoja ajue kwamba eneo lake liko salama. Baada ya siku 7 watarudi kuweka mabanda yao. Lakini
Sasa utekelezaji, kinachofuata, taratibu zote tutazijua pale. Mimi na nyinyi, na hii spika tunaichukua, na mheshimiwa mkuu wa wilaya anakuja sasa hivi. Na nyinyi twendeni pale kwenye eneo, nitawapa mrejesho wote, na leo kila mtu atarudishiwa haki yake ya msingi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkurugenzi wa shirika la bima la taifa NIC Dr. Elirehema Doriye amewashauri wafanya biashara nchini kukata bima za moto katika maeneo yao ya biashara ili kulinda mali zao dhidi ya majanga ya moto. Saidi Makala anaarifu zaidi.
Ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati alipotembelea soko la Mchikichini Karume jijini Dar es Salaam lililoteketea kwa moto usiku wa kuamkia jana, ambapo mali zote za wafanyabiashara zimeungua. Aidha, amesisitiza wafanyabiashara kulinda mali na mitaji yao kwa kukata bima.
Sisi NIC kazi yetu kubwa ni kutoa huduma za bima, na katika eneo hili katika vitu ambavyo tumevibaini ni kwamba asilimia kubwa sana ya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao walikuwa wakifanya kazi katika soko hili, kwa bahati mbaya hawakuwa wamekata bima.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo wa NIC amefafanua kuhusu huduma za bima zinazotolewa na NIC kwa wafanyabiashara kuanzia wale wenye mtaji mdogo wa shilingi 200,000 hadi shilingi milioni 18.
Sasa ukiangalia kwa mfano kwenye biashara kama hizi, kwa watu ambao wana mali au mitaji ambayo inaanzia kati ya 250,000 mpaka milioni 18, wangeweza kulipa shilingi 59,000 tu pamoja na kodi ya ongezeko la thamani VAT.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wakazungumzia umuhimu wa kuwa na bima, ambapo wamesema wamejifunza mambo mengi baada ya moto kuteketeza mali zao.
Kwa janga lililotokea kwa sasa hivi kuhusu kuunguliwa na mali zetu, tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya bima.
Kwa sababu tungekuwa na bima bila shaka tusingeathirika kwa kiasi hiki.
Lakini ndio hivyo, kama hivyo masoko yanaungua. Sidhani kama watu tuna bima ambazo za kujisaidia katika biashara zetu. Naona. Kwa hiyo huu ambao ni kitu ambacho tumezoea, tunaona tunafanya biashara bila kujiwekea bima. Sasa hasara kama hizi zikitokea, hujui uanzie wapi wala uishie wapi.
Saidi Makala, Channel 10.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ameitaka mikoa yote nchini kuhakikisha inatekeleza mradi wa anwani za makazi kwa kasi ili uweze kukamilika Mei mwaka huu baada ya kupunguzwa kwa muda uliopangwa hapo awali, hatua ambayo itarahisisha pia ufanyikaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Tupate taarifa kamili.
Waziri Nape ametoa maagizo hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa watendaji kutoka halmashauri 163 Tanzania bara na mikoa 12 Zanzibar, ambayo inakwenda kutekeleza zoezi hilo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kulipa kipaumbele kuwa ni miongoni mwa miradi mikubwa itakayoweka alama kwa serikali ya awamu ya sita.
Kwa muktadha huo, bado iko kazi kubwa inapaswa kufanyika ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Hivyo ni kuombe mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani ya mkoa wako kulipa kipaumbele swala hili na kuhakikisha utekelezaji wake unakamilika kabla ya mwezi Mei. Mkoa wa Dar es Salaam ndio sura, kwa sababu hapa ndio penye watu wengi, penye shughuli nyingi. Mahitaji ya mfumo huu Dar es Salaam ni makubwa kuliko maeneo mengine.
Amesema awali mafunzo yalitolewa katika baadhi ya mikoa ambayo tayari wameanza utekelezaji wa zoezi hilo ambalo litaleta manufaa makubwa kwa taifa, ikiwemo mipango ya maendeleo, kufanyika kwa biashara mtandaoni pamoja na upatikanaji wa mawasiliano rahisi, bora na ya kisasa. Baadhi ya viongozi walioshiriki kwa njia ya mtandao wamesema limekuja wakati mwafaka ambapo serikali inapiga hatua kiuchumi, hivyo wako tayari kulitekeleza ndani ya muda uliopangwa.
Mheshimiwa Waziri, jambo hili kwa mkoa wa Dar es Salaam la anwani za makazi limekuja muda muafaka, wakati mkoa wa Dar es Salaam pia umepata master plan ya mkoa wa Dar es Salaam. Ni jambo ambalo linaenda kwa wakati mmoja.
Ninaamini kwamba mkoa wa Tanga, kwa sababu sisi mambo haya ya kuwa na anwani za barabara tulianza miaka mingi sana. Hata hawa mwanzo wamekuja kuangalia kwetu, alafu ndio wameenda kutengeneza huko kwao.
Inapunguza gharama. Kama tungekuwa mkutano huu leo tunaofanya katika utaratibu huu, ina maana tungekuwa tuko mahala ambapo mikoa yote ambayo na halmashauri zote ambazo zimetajwa, pengine tungekuwa tuko pamoja.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.